AyoTV na kukutanisha na mkuu wa shule ya sekondari Bagara kwa mara ya kwanza baada ya taarifa za kupotea kwa mwanafunzi wa kidato cha pili shuleni hapo Joel Johannes wakati wa zoezi la kupanda mlima Kwaraa mjini Babati. Huyu hapa Emmanuel Dahaye, mkuu wa shule ya sekondari Bagara, akisimulia yote kuhusiana na safari hiyo ya kupanda mlima huo, lakini pia hatua zilizochukuliwa mara baada ya kupata taarifa kupotea kwa mwanafunzi huyo. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mimi naitwa Emmanuel Dahaye, ni mkuu wa shule ya sekondari Bagara. Siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024, vijana wa kidato cha pili waliruhusiwa kwenda kufanya study tour katika mlima Kwaraa, hasa kwenye masuala yanayohusu misitu. Walikuwa vijana 103 wakiwemo wasichana 62 na wavulana 41 na walimu wanne na tour guide wawili. Hao vijana walianza safari mnamo saa 1 asubuhi chini ya mlima Kwaraa ambayo ni kilomita 4 kutoka shuleni. Walipofika chini ya mlima Kwaraa walichukua roko. Walipochukua roko wakajipanga kwenye makundi matatu wakaanza kupanda mlimani. Walipofika kule juu mlimani mnamo saa 7, wakati wanaelekea kushuka chini, wakachukua roko, ikagundulika mwanafunzi anaitwa Joeli Johannes Mariki haonekani. Wakati walipokuwa haonekani, mwalimu na tour guide moja waliamua kwenda kumtafuta, wakati wale wengine wakaweka chini ya walimu wengine, wakatafuta mpaka ilipofika mnamo saa 10 ndio wale wakaamua kuwaruhusu wanafunzi wote na walimu wote na tour guide kushuka. Hakuonekana. Hayo walishuka. Kwa mnamo saa 12:15 mkuu wa shule nikajulishwa. Nilivyojulishwa saa 12:15, hatua ya kwanza nilienda kwanza walioshuka kuthibitisha kwamba wote wapo. Nikathibitisha kwamba kati ya wanafunzi 103 mmoja hayupo. Basi baada ya hapo nikaenda polisi kutoa taarifa, na pale polisi baada ya kutoa taarifa, hatua ya pili nikachukua initiatives ya kupanda na walimu na tour guide moja mlimani usiku ule. Kuanzia saa 3, around saa 3 tukapanda mlimani, katikati ya mlima tukafika, tulikuwa walimu wanne na tour guide moja, angalau kujiridhisha inawezekana huyu mwanafunzi anashuka au amepotea, ili angalau tukutane njiani. Kwa bahati mbaya au nzuri hatukuweza kufanikiwa kumpata huyo kijana siku ya Jumamosi usiku. Around saa 7 ndio tukashuka kurudi mjini. Siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku hiyo nilifanya utaratibu wa kuandaa vijana wawili wenye pikipiki kuzunguka mlima mzima na kutoa taarifa kwa viongozi wa mtaa na kijiji. Walifanya hivyo, na wakati wao vijana wanafanya hiyo shughuli, mimi mkuu wa shule pamoja na walimu kama watano na tour guide yule mmoja tukapanda mlimani kule juu walikofika wanafunzi. Tukaenda mpaka kule juu, tukareki kila mahali walikopita, na tukaenda zaidi tukafika mpaka kule ndani kwenye ziwa moja wanaita ziwa kule ndani katikati kule. Tukafika kule, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hatukupata kitu chochote, hatukuweza kufanikiwa kumpata huyu mtoto. Basi tukashuka around saa 12 tumeshuka mjini. Basi siku iliyofuata ilikuwa siku ya Jumatatu. Jumatatu tukaenda kwa DC pamoja na wale wazazi ili tupate nguvu zaidi. Pale kwa DC akatupa ushirikiano mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa kwa maana aliandaa jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, jeshi la TFS na wadau wengine ili tuwe kitu kimoja tunatia. Kwa hiyo siku ya Jumanne ya DC akaagiza, kwa maana katibu tawala akaagiza jeshi la akiba kutoka Mwada, vijana siku ya kwanza vijana 60 walipanda mlima kaenda kureki kwa kufanikiwa. Siku ya pili hivyo hivyo akaagiza kundi lingine, tukapandia kupitia Mtuka. Kwa hiyo tulipanda kule juu tukareki, hatukupata kitu. Na vile vile mwenyekiti wa mtaa wa Mrara alitupa ushirikiano kwa wale vijana wazoefu wa ule mtaa, vile vile walipanda kule mlimani kwa vijana 20 wakaingilia huku Mrara, wakaingia kule ndani ya msitu kabisa, wakareki kila kona, wakashukia kule Mtuka, hatukuona kitu.
Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tukahisi kwamba huyu kijana labda ametutoroka, amekuwa mtaani. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi ni kupeleka nguvu kubwa, nguvu kubwa mtaani kumtafuta huyu kijana. Hivyo nishukuru binafsi ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano mkubwa, ofisi ya polisi, ofisi ya TFS ushirikiano mkubwa, jeshi la polisi vile vile na wadau wengine wote. Kwa kweli kwenye hili tumekuwa kitu kimoja na kila mmoja anapambana kwa nafasi yake ili tuweze kufanikiwa kumpata mtoto wetu. Ni changamoto katika kazi, ni changamoto katika maisha. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuweze kufanikiwa kumpata huyo kijana. Kwa hiyo tunaendelea na utafutaji mpaka sasa, hatujakata tamaa, tuna imani kwamba tutampata huyo kijana na atarudi.
Na tabia zake zikoje kabla ya kupotea? Mazingira aliyokuwa anaishi na wanafunzi wenzake?
Kwa kweli kijana wetu hakuonyesha tabia yote mbaya ambayo kiasi kwamba mkuu wa shule nikafahamu. Ni tabia za kawaida ambazo kwa kweli ni ile walimu anamalizana nao, anaendelea na safari ya masomo. Kwa hiyo kuna tabia mbaya ambayo walioniletea mimi walimu kiasi kwamba nikaona kuna changamoto.
Mwalimu, kwa mazingira ulioeleza, yawezekana na jitihada kubwa ambazo umefanya, yawezekana Joel yuko mtaani, yawezekana anaogopa kujitokeza kwamba ataadhibiwa shuleni, na anaogopa kujitokeza ataadhibiwa na wazazi, hajui anzie wapi, lakini yuko mahali na taarifa hii inaweza ikamfikia. Nini msisitizo wako kwa Joel na wote marafiki zake ambao wanafahamu yuko wapi?
Sisi tunatamani, tunamwomba Joel arudi shuleni, sisi tutampokea kwa sababu ni mtoto kidato cha pili, kipindi ambacho kwa kweli ni kipindi cha ukuaji. Kwa hiyo kipindi cha ukuaji na mambo mengi, vijana wanawaza mengi. Kwa hiyo sisi hatuna shida na yeye, arudi shuleni, tunamwomba ili kuondoa taharuki ya wazazi, ya walimu, ya jamii, ili angalau aendelee na masomo yake. Ni kijana wa kidato cha pili, anatarajia kufanya mtihani tarehe 28 mwezi wa 10. Hivyo mimi namsihi arudi, na kama kuna mwanajamii yoyote anamuona kijana kama huyu, atoe taarifa mara moja polisi au kwa katibu tawala wilaya, ili huyu kijana apatikane, arudi shuleni, aendelee na masomo yake.